Vijana kazi zao kulalamika. Wakianza kulalamika makosa ya wenzao. Oh, sisi hatupati pesa, sijui nini na nini, serikali bwana, hatuna kazi, wakati kazi zikibao tu. Yaani nyinyi mnapata tabu, tabu mnazozipata nyinyi vijana. Kwa mfano sasa hivi mimi nimekaa chini hapa, nyinyi mmekaa kwenye benchi hapa.
Kizazi kya starehe, kya raha, kya kubofya.
Kila napenda starehe. Yaani hapo wewe usinge force, usingekaa. Walikaa wenyewe tu juu hapo basi.
Alafu eti wamekasana, wanataka kazi za kwenye maofisi. Wakati wanajua wenzao wamesoma edigiri mpaka wengine sitatoroka, zingine zinamwagika, lakini hamna kazi. Wanasema hamna kazi, wanataka sawa maofisi. Kumbe shughuli nyingi nafasi za kujiwezesha mbalimbali, sio tu machinga tu, sio tu sijui wengine wanataka muziki tu, wawe wote bongo flava.
Waajiriwe
Bongo flava kila mtu sanga. Hekalu ni mahali pa kuabudu Mungu, mahali patakatifu, sio mahali patakafujo.
sana. Kwa hivyo
Sasa watu ndo wakapeleka tena eti unadamu kufanya biashara vamachinga mumu vaminada mumu, kama sasa hivi minada na sasa kweli ni sawa sawa. Ndio maana jasifa na shida sikampanda. Kwa nini wanacheza, wanaleta mfurugano kwenye sehemu ya Mungu ya ibada ya Baba?
Sasa ndio maana nakwambiaje? Hakuwa mtaratibu kama mnavyosema nyinyi, alikuwa kama sisi mdau tu. Mtu ambaye anajiamini, anatembea na tagi la watu wake 12, 13. Mimi natembea na wadau wangu wawili tu watatu, mnasema mimi muuni. Sija kuandisha hata fujo sehemu yote, mnasema mimi muuni, nina muuni gani?
Jisheki brother. Aishe Kiege. Kiege. Aishe Kiege. Jisheki brother. Hebu wape darasa wazee hao bwana. Hebu wape darasa wazee. Wazee hao wazee wa zamani wanajua mambo. Je, mmesoma vitabu sisi wazee, sisi vijana wa sasa tumesoma vitabu.
Sisi tumesoma vitabu, sisi tunajua dini.
Hao wamefuata historia tu walivyokuwa wakiishi.
Sema unajua nini Little Boy Mgosi?
Hebu wape darasa wazee hawa.
Unajua yani kitambo nimechili hapa nawasikiliza tu nawasikiliza mnaongea sijui mara yo sijui Yuda sijui nani Iskarioti sijui Petro, mimi nawasikiliza tu.
Achukua sisi tumepotea.
Kaanza mzee pale namsikiliza, mimi sijapotea mzee, kula mjani na kula. Alafu na Mungu namjua kuliko yani unavyofikiria wewe.
Kishauni sana.
Alafu huyo Yesu ndo usiseme. Unaona? Kwanza Jesus alikuwa mtu mmoja mwenye tagi yani. Jesus ana watu huko 12, huku Petro kashika zuna, huku kashika nyundo.
Tagi 12 tagi ubavu. Panga.
Petro alikuwa ashikiki. Petro mwenyewe msela tu kama sisi hapo unatuona. Sema sisi hata virungu hatutembei navyo, mimi na wanangu tu wawili hapa niko na Little Boy Mgosi hapa niko na mwanangu Kiege.
Angalia wanatembea na rungu silaha.
Mkitukuta Uswahilini mnatuona kama wauni. Sisi sio wauni.
Mwasheli. Watu watatu.
Umeona? Kwanza Yesu mwenyewe alipofika tu hapo kando kando ya bahari, kwanza akamkuta muuni, kwanza amepandwa na nini haya manjegeka kibao mwilini, yani mapepe nyao, mashetani analeta mapepe nyao. Miksa kumtupa tupa pembeni.
Alikuwa mkorofi kweli, anapiga watu yule jamaa, lakini Yesu hajamuinterfere wala nini.
Umeona? Miksa kumtupa tupa pembeni.
Aishe nyie mimi nawakubali sana.
Jesus kumgusa tu hivi mwanangu kwa mapepo akaelekeza kwenye kitimoto. Mapepo si akakimbilia kwenye kitimoto. Nguruwe. Jesus akasema nendeni mkafie mbele huko. Jesus mwenyewe alikuwa hivyo. Jesus anawaambia
Kafagilii mifugo ya nani, mifugo ya nani? Alikuwa afagilii mtu yoyote. Yaani anakuambia mtu alikuwa haogopi mtu.
cheza na Jesus ni. Yesu mwenyewe kwanza akawaambia wanangu, wanangu, sikieni, tupandeni mashua. Oh, mashua sasa tunaenda wapi mshua? Akasema wewe twende tupande mashua tu.
Mbele mbele yao.
Wauni wakajipandika kwenye mashua mle. Wote Yesu wanafunzi wake kwenye mashua.
Aishe wauni wakasepa.
Mixa masufuria. Sasa wakajiuliza hata
Walikuwa nafua samaki. Jamani, hivi
Sasa
naona sasa.
walikuwa nafua samaki.
wazee hawa.
Mimi nashukuru wanangu, kidogo mnaonekana mnajua maneno ya Mungu vizuri, lakini wale walikuwa nafua samaki. Unachokisema ndio ninavyofahamu mimi. Ndio mfurugano kaanza pale.
Rekebisha kauli mzee, usiseme kwamba tunajua kidogo. Sisi hapa tunajua dini yani hivyo hivyo.
Kindaki ndaki anasema.
Aishe Mgosi, Yesu alitoa mikate mingapi pale?
Yani sio poa.
Wape, usiogope, wape.
Hiyo mwanangu, hiyo subiria kwanza. Yaani kwenye mikate huku baharini mikate haikuwepo.
Sawa, sawa.
Mimi nakupa vile vifungu muhimu.
Sawa. Vile muhimu vile.
Yesu alikuwa sio mvuvi, Petro ndo alikuwa anavua.
Aishe Mgosi wewe unanikosha mimi. Hawa sasa wametulia.
Na kazi alimwachisha akamwambia kazi gani mnafanya?
Umeona?
Mimi pesa nazo za kutosha.
Au unaona sasa?
Sasa Yesu alivyokuwa msela akamwambia mwanangu twende ukavue watu.
Ungana na mimi.
Naelewa hiyo.
Unajua kuvua watu.
Yesu huyo. Kuvua watu. Wazee mnasikia mambo ya Yesu hayo?
Sasa Yesu hamjui dini nyie. Sisi ndo imekolea hapa.
Kwa samaki walikuwa wanavua watu, wanachukua watu.
kuvua watu kivipi?
Jezazi, yani Yesu kama Yesu Alimwambia Petro awe mvuvi wa watu, sio wa samaki tena. Yaani alikuwa anamaanisha Petro aache kuvua samaki kwenye bahari, Petro avue watu. Yaani achukue watu huku huku, watu waliopinda awanyoshe awalete kwa Jizazi. Umeona Jizazi alivyokuwa na vipengele vikali? Wewe mzee, mi dini imo, mi dini imo imekolea.
Mtoto kumbe mtoto jamani. Yaani mtoto kumbe, mtoto kiboko kumbe.
Sasa Jizazi alipopanda na wana kwenye mashua sasa.
Wapi wapi?
Mashua ikiwa inapepea, Jizazi kapitiwa na usingizi. Jizazi maana alikuwa amechoka, ametoka zake huko kwenye vipengele, kakesha nini shughuli kibao, amejituliza.
Mikesha ya kutosha.
Amejituliza kwenye mashua. Oa mashua ikiwa inapepea na pepea na pepea ikiwa katikati ya bahari, sasa samaki wakavurugwa mwanangu kumuona Petro. Oya wauni, Petro si yule. Oya si anatuzinguaga, tuchafueni bahari. Oya nyangumi akachukia mwanangu, akachafua bahari. Upepo wa kutosha. Upepo wa kutosha. Ile upepo ndo Bahati Bukuku anauita nani, nini umbelo.
Kisulisuli.
Kwenye ile nyimbo yake ya Majigwa sijui nini umbelo Majigwa sijui ndo mawimbi. Umeona? Yakapiga kinyama sana mzee wangu. Mimi nakwambia nafuatilia hizo issue.
Mwinyi watoto mnafanya kusudi. Vitu vipo kichwani kumbe.
Sasa vipi unatuonaje? Au unaona tunavyokula ndandu unachukulia ugaigai? Si wenyewe safi tu. Wa mashua kupiga upepo, upepo mkali, upepo mkali, upepo mkali. Wao si wakaanza kulia. Oa, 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 vipi?
Tumeisha, tumeisha.
Oa.
Haleluya!
Aise.
Nisikia! Haleluya!
Amina hapo wenyewe.
Haleluya!
Hapo wenyewe amina.
Jamani, watoto kumbe hawa wanaelewa vitu jamani.
Hapo amina hapo mzee. Amina, amina.
We kijana umenifikisha mbali sana.
Yaani
Jamani.
Alafu kumbe vijana wa sasa hivi mna akili moja, mnatambua kabisa kwamba Mungu yupo, anatakiwa kumwabudu.
anaabudiwa.
Mnajisahau, lakini mnakaa vijiweni. We mngekuwa mnakaa vijiweni mnaweka na vitamini kama hivi, kusingekuwa na wahalifu.
Sasa hawa waombewe zaidi, sio kuwaacha tu.
Mungu ana.
Imani inatoka moyoni. Uwe na upendo, uwe na nini kama ulivyosema, tupendane kama sisi, kama mimi nilivyowapenda. Hilo ndio pendo la Yesu. Lakini haya masuala mengine, si mtu kavaa kofia, si kafanya hivi, dhambi.
Yaani unasikia dingi.
Si nini dhambi.
Yaani Yesu mwenyewe pale kwanza kwenye mashua kwanza walivyolia wewe akawaacha kama dakika 3 awapime kwanza hawa machali. Hawa ni wanafunzi wangu, afu isitoshe nimewapa imani. Kwa nini wanakuwa waoga waoga hivi? Ni aje? Yesu akaona kama wanamletea ugaigai ikabidi ainuke. Wa Yesu tunakufa, Yesu tunaangamia, tunaangamia.
Wakapiga kelele, oh, tunaangamia, tunaangamia. Akamwambia nyinyi ngamia nini?
Ehe.
Wakati tunakula sisi tunakula kondoo, tunakula ng'ombe, sasa ngamia nini?
Mule mule. Yesu akakurupuka wanangu, hii kiriki ni nini? Mbona kama mnanishtua mimi nikajua kuna watu wamekuja na mabunduki sijui mazuna. Vipi? Oh, mawimbi. Ah, mtoto wadogo, mawimbi anazingua, mawimbi si mnayashika tu anatulia.
Mtoto wadogo tu samaki anasumbua.
Akainuka Yesu akamuita kwanza saa godi, akainua macho kidogo tu hivi. Kashika kamba mwanangu kufanya hivi tu. Mawimbi akanyamaza kimya. Watu, hey, Yesu yuko vizuri, Yesu tagi ubavu yuko vizuri.
Aise.
Wauni akachekelea kwanza.
Mawimbi yalinyamaza.
Waacha tu litoboi mgosi, yani hapo mawimbi yakatulia. Bahari ikawa shwari, wanakuambia wenyewe kwenye maandiko, bahari ikawa nini? Shwari.
Shwari.
Na ndio maana saizi wauni tukisalimiana unasikia oya shwari, yani tulivu, shwari.
Shwari shwari. Tunafuatisha msingi.
Aise, inaonekana wazee wamekubali. Wazee mmekubali vijana hawa.
Nimekubali wenyewe.
Shwari.
Hey.
Kumbe vijiweni wote sio wauni wajinga.
Lakini wazee wangu, mi naomba niwahi kipindi kwanza, maana hapo wenyewe mshanichelewesha sana, nina vipindi vyangu.
Wazee.
Unaenda church?
Nina vipindi vyangu kibao.
Mimi nitaingia jioni.
Aise, angalia usije ukamwangukia mzee wewe kijana.
Yenyewe nina vipindi vyangu kibao. Haina shaka wanangu, msiwaze. Mimi hapo nina vipindi vyangu kibao.
Sure, sure. Mambo ya Mungu, mambo ya Mungu.
Aise, naona huko huko kwa Bob Marley aise.
Mambo ya Mungu. Tusiangalie mavazi, tusiangalie mwili.
Sawa sawa.
Tuangalie vitu kutoka rohoni.
Msalimie Bob Marley.
Nikisema haleluya, mnasema amen. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende Bwana Yesu. Amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi.
Amen.
Mambo kama hayo.
Amen.
Tufanye kazi tupate na hela za sadaka,
Ni vijana wakali.
Unalipa kazi?
sio kukaa vijiweni tu.
Sasa.
Tunapeana kazi.
Kweli mnamjua Mungu sawa sawa.
Hey.
Hapo ingawaje Kiswahili kyenu hakina disiplini.